Hot Power.
Keshe Zwati hapa ni 2022 and of course tunasema wakiposti picha si tunaposti kazi, kwa sababu huu ni wakati wetu, hatuna muda wa kupoteza kabisa. Ni time ya Hot Power, ni time ya kupeana zile infotainment news exclusive na chochote kile ambacho kinahusu burudani basi utakipata hapa kwenye Hot Power. Bwana, leo tumepiga story na moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi Zanzibar ukizungumzia mabinti ambao au mawasanii wa kike wanaokuja na kasi sana, huwezi kukosa kumtaja Raina Africa. So leo tunaye kwenye Hot Power na tumepiga naye story mbili tatu na Raina kwenye tamasha la Zanzibar Music Showcase hakuonekana kabisa, hata siku ya tukio pia hakupita. So tumepiga naye story labda kufahamu kwa upande wake hakulipokea kiukubwa ama kuna nini katikati kimepita baina yake yeye pamoja na tamasha la Zanzibar Music and Showcase. Mimi naitwa London Boy, the most young talented Mr. Smile, aka King Buffalo kutoka hapa hapa Minitalk. Hii ni Hot Power.
Hot Power.
Ukiwa kama mmoja ya wasanii ambao wanatokea hapa nyumbani Zanzibar na tamasha la Zanzibar Music and Showcase limefanyika hapa Zanzibar, Raina hatujakuona kabisa katika tamasha hilo, hata kujihusisha na japo kuwepo tu siku ya tukio hatujakuona. Kwa upande wako labda unalizungumziaje hilo?
Unajua ile music showcase naweza kusema kwamba ilikuwa ni advantage kwa watu fulani, kuwatumia watu fulani kupata kitu fulani. Lakini kama ni Zanzibar Music Showcase, kwanza hilo neno tu ukishatamka neno Zanzibar Music Showcase, moja kwa moja unavuta taswira ya wasanii wa Zanzibar, unapata picha ya mziki wa Zanzibar. Kwa hivyo Zanzibar Music Showcase ni jina kubwa, lakini halikuilenga hasa ile dhima ya ule mziki wa Zanzibar hasa ni upi, kwa sababu bado tunaona kwamba yani kile kiini, lile shina, sasa lile shina la ile ya hiyo dhamira ya huo mziki Music Showcase bado hawajafikia. Kwa mfumo ambao walikuwa wanakwenda nao, sio mfumo ambao wangeufanya kwa wasanii wa Zanzibar ambao ni new generation. Sio, umeelewa? Wamechukua mfumo wa international kwa wasanii ambao wamevaa miwani ya tinted. Yani mtu kavaa miwani ya kipofu lakini hali ya kuwa anaona. Kwa maana wasanii ambao walishirikishwa kwenye hiyo nini ni wasanii ambao wamevaa miwani ya kipofu ili hali wanaona. So unaona kabisa kwamba ule haikuwa kwamba lengo ni kukuza ule mziki wa Zanzibar, ila ilikuwa ni advantage kwa watu fulani kupata faida fulani.
Unataka kuniambia Laki Nombo?
Kile kituo, yani naweza kusema, nasema hivi, yani ile point kabisa bado hawajaifikia.
Okay, sawa Raina, point hawajafikia. Na hivi una maana gani? Je, Chiwile, Mheshimiwa Laki, rais wa wasanii wa muziki hapa Zanzibar, Meneja Nombo, Chili K na wengine wote ambao wamejihusisha katika kuandaa tamasha lile, je, hawana elimu ya kimziki ama hawajui game in deep?
Kwa mziki wa Zanzibar tunahitaji watu ambao watakuwa wanajua tatizo liko wapi.
Unataka kuniambia Rais Laki hajui tatizo lilikuwa bila muziki wa Zanzibar?
Sijui sasa sijui hata nikueleza kitu gani. Kujua kitu sio kwamba ndo utakifanyia kazi, au kufanyia kazi kitu sio kwamba ndo unakijua. Sio, unanielewa?
Pointi yako iko wapi? Hana elimu ya muziki ama anakurupuka kufanya majambo yake Rais Laki?
Kwa kusema kukurupuka nitakuwa nakosea, na kwa kusema kwamba atakuwa hajui nitakuwa nakosea. Yeye amefanya kwa uwezo wake aliokuwa nao. Yeah. Kafanya kwa uwezo wake aliokuwa nao.
Wewe umelionaje? Ama unamshauri nini? Ama unamwambia nini?
As I told you before kwamba mwandiko mzuri kwa mwanafunzi feki ni tija kwa wasioelewa. Kwa hivyo mimi siwezi kumshauri mtu ambaye tayari kasha create kitu chake mwenyewe. Nitamshauri mtu ambaye anahitaji ushauri kutoka kwangu. Sitomshauri mtu ambaye hahitaji ushauri kutoka kwangu, kwa sababu naweza kusema kwamba mimi Raina ndo msanii pekee Zanzibar new generation ninayejua kuimba.
Hapo hapo Raina, katika tamasha la Zanzibar Music and Showcase kuna msanii wa kike aliitwa kwenye stage pale na alitambulishwa kama ndo Queen of Zenji Flavor ambaye anaitwa Sapna. Kwa upande wako labda una lipi la kuzungumzia kuhusiana na msanii huyo?
Makwini hata mtaani wapo. Sio, unaelewa? Makwini hata mtaani wapo, lakini hata nyinyi wenyewe watangazaji mtakuwa mashahidi kwa hili kwamba kati ya huyo ambaye ameitwa ndo queen
Sapna huyo.
Leo kwenye hizo kazi zake na ndio Sapna mimi sikuwepo kwenye hiyo show, nilikwenda kuangalia mechi yangu ya vijana wangu wa mtaani Taveta City na tulishinda.
Sapna huyo.
Kwa hivyo tulikuwa tuna vibe letu la ushindi huko, tulikuwa tunakula vibe letu. Kwa hivyo sikuwa interested na kwenda kuangalia.
Lakini unasikia hii status ambayo anapewa kwa yeye ni queen.
Pita nikamkuta mheshimiwa hapa kidogo katinga suti matata nini.
Kwa hiyo unaizungumzaje point ya kumuita ndio Queen of Zanzibar? Sapna.
Iko kawaida, haina uzito wowote. Maana yake haina uzito wowote kwa sababu Queen ni neno la kawaida. Hata mimi jina langu Raina, ukienda kwa Wataliano tafsiri ya Raina ni queen. Mimi mwenyewe queen, you got me? So kuwa queen sio kwamba ndo unawakilisha ule uqueen. Queen ni jina tu kama jina jingine. Ili uwe queen uwakilishe ule uqueen tukuone kama wewe ni queen kweli, sio unaelewa? Kwa sasa hivi tukisema kwenye harakati, kwa sababu mimi nataka nikuorodheshie sasa vitu. Mimi ndo msanii pekee wa Zanzibar ambaye sina skendo za kusema kudanga ndo nifanye kazi zangu za muziki ziende. Sina sifa ya kuwa mimi na shobo na wasanii au mtu yoyote ili nifanye nipate kile ambacho nakitaka. Mimi sio msanii ambaye nina shobo kwa watu kwamba nataka kitu fulani na mimi nipate, kwa hivyo niwe najipendekeza pende baba. Mimi hapana, mimi siko hivyo. Na mimi ndo
Umeiona hiyo kwa msanii mwenzio Sapna? Umeiona hiyo design ya tabia hiyo?
mimi najiongelea mimi. Nataka unielewe hii point. Najiongelea mimi kwamba mimi sio msanii wa sifa hizo kwamba kujirahisisha, kujipendekeza kwa watu. Mimi sio msanii pia ambaye namtegemea mtu fulani ili mziki wangu uende. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mimi napambana mimi kama mimi, na harakati zangu watu wanaziona, napambana mimi kama mimi, simtegemei mtu yote. Na mimi ndo msanii pekee ambaye sina marafiki hapa Zanzibar. Yaani sina shoga mimi katika kazi zangu. Yaani mimi jeshi la mtu mmoja. Hata wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba umewahi kuona sehemu gani mimi nikiwa na backup ya watu, yani mimi ni mimi na mimi ni mimi, yani lazima na mimi ndo nasikika mimi kama mimi. Kwa hivyo mtu kujiita queen ni jina kama majina mengine. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba mimi, narudia tena, mimi ndo msanii pekee Zanzibar new generation kwa sasa hivi. New generation, tukisema new generation hao kizazi kipya ndo anayejua kuimba.
Raina. Kwa hiyo Sapna unamweka wapi kwenye Zenji Flavor?
Kwangu mimi Sapna nitamweka kwenye tarabu.
Sio kwenye Zenji Flavor ama Bongo Flava.
Flavor nitamweka kwenye tarabu. Sapna namweka kwenye tarabu kwa sababu mimi Sapna nimeshiriki naye kazi kwenye kuna sehemu tumeshiriki naye mazoezi. Kwa hivyo nikamuona kabisa uwezo wake huu sio kwenye Zenji Flavor.
Ukamuona uwezo wake.
Na kwenye Zenji Flavor atampoteza. Labda ampromote kwenye tarabu. Atakuwa new generation katika tarabu pendwa za baadaye, sio katika Zenji Flavor. Kwa hivyo kwa Zenji Flavor mimi Sapna nifikii. Kwa sababu mimi ndo naitwa Raina Makodi kwa siku hizi. Kwanza siku hizi naitwa Raina Makodi. Hilo kwanza ulielewe. Mimi ndo Raina Makodi. Music Showcase nawapongeza kwa sababu mtu pekee ambaye nampongeza ambaye ametupa muda wake mwingi na kuwasupport wale vijana kiukweli ni mkuu wetu wa wilaya. Nampongeza sana mheshimiwa mkuu wa wilaya DC wa Mjini Magharibi. Kiukweli amejitoa sana. Lakini pia namuonea huruma kwa sababu inawezekana nguvu zake zote zisizae matunda kwa hata mmoja ambao ameshiriki Music Showcase. Kwa hivyo kuna watu ambao walipaswa kuwashirikisha mle, kuona kwamba huyu ana mwelekeo na huyu yuko hivi, yuko hiyo. Lakini kwa sababu wao ndo waliamua kuchagua watu wao, wachague. Lakini kama wameifanya kama ni wameifanya kwa mfumo kama mfano wa Bongo Star Search, basi wangeufanya kwa usawa, wangelifanya kwa usawa kwamba watu waone na wao kama viongozi waone, sio wao tu wao wenyewe tu wajionee kwamba hii huyu anafaa huyu hafai. Yeah.
Hot power. Hot.